Klabu ya Manchester United ipo kwenye mbio za kuwania saini ya mshambuliaji kutoka kule katika ligi ya Bundesliga Ujerumani ambaye anafahamika kama Benjamin Sesko, na mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba mchezaji Benjamin Sesko bado hajafanya maamuzi ya kuamua kwamba ataenda Manchester United ama ataenda kwenye timu nyingine ambayo inamhitaji kwa udi na uvumba, kwa maana ya timu ya Newcastle United. Lakini mpaka sasa hivi kitu ambacho kinaonyesha ni kwamba mchezaji huyu kwa asilimia kubwa ni kama vile tayari amefanya maamuzi, lakini bado tu hajazungumza kusema kwamba anaenda kwenye upande gani. Kwa sababu gani? Sababu ni kwamba tayari Newcastle imeweza kutoa dau la euro milioni 75, lakini pia iko tayari kugharamia gharama zote ambazo mchezaji atazitaka, zozote ambazo mchezaji atazitaka, na kazi hapo, kwa maana kwamba Newcastle wako tayari kwa lolote kwa ajili tu ya kupata saini ya mchezaji huyu Benjamin Sesko. Lakini hapo hapo Newcastle pia wana hofu ya kusema kwamba watampoteza mchezaji wao Alexander Isak ambaye mpaka sasa hivi ameshaweza kugomea kwenda kwenye kambi ya pre-season ya timu hiyo ya Newcastle akitaka kwenda katika timu ya Liverpool. Kwa hiyo Newcastle wanapush kuhakikisha kwamba anampata Benjamin Sesko kwa sababu wana hofu ya kuona kwamba wanampoteza mchezaji wao muhimu kwa maana ya mchezaji Alexander Isak. Lakini kwa upande wa United wao tayari mpaka sasa hivi watu wa masuala ya usajili wa timu hiyo wako kule Ujerumani wakiendelea kufanya mazungumzo na mchezaji, wakimwasilishia project moja na kumtambulishia project vizuri. Lakini mpaka sasa hivi licha ya kuwa Newcastle wameweka madau yote hayo, wameweka ofa zote hizo, bado mchezaji hajafanya maamuzi ya kusema kwamba naenda Newcastle ama naenda Manchester United, kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi sana juu ya wanamichezo wakihisi kwamba mchezaji huyu anahesabu tu muda utakapofika atasema mimi naenda sehemu fulani. Na ikumbukwe kwamba tofauti na mchezaji mwenzake Victor Gyökeres ambaye aliwahi kusema kwamba anataka aende kwenye timu ambayo inashiriki Champions League, lakini Benjamin Sesko yeye kwa upande wake amesema haijalishi timu inashiriki Champions League ama haishiriki, na timu ambayo haishiriki ni Manchester United. Kwa hiyo uwezekano wa mchezaji huyu kwenda katika viunga vya Old Trafford pale Carrington, uwezekano ni mkubwa zaidi kuliko uwezekano wa yeye kwenda pale katika viunga vya Newcastle United. Lakini mbali na hivyo, kwenye stori nyingine ya usajili ni kwamba mchezaji Xavi Simons kutoka hapo hapo kwenye klabu ya RB Leipzig pia na yeye ameweza kukataa kwenda kwenye pre-season na timu hiyo, lakini pia ameweza kufuta taarifa za timu hiyo, kwa maana ya taarifa za timu hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye bio yake pale, akiweza kuacha ni patupu, kwa maana kwamba hii inaonyesha kwamba yuko serious, anataka kuondoka klabuni hapo, na klabu ambayo binafsi amesema anahitaji klabu ya Chelsea. Kwa hiyo mchezaji huyu yuko tayari kabisa kwenda katika klabu ya Chelsea. Kwa hiyo ni Chelsea tu kuamua kuweka dau na kisha kuondoka na mchezaji huyu kiungo nyota kabisa ambaye ana uwezo mkubwa wa kulitumikia dimba la katikati. Lakini wakati hao yakiendelea, mchezaji Heung-min Son ametangaza rasmi sasa kuondoka katika klabu ya Tottenham, na moja ya sehemu ambayo inatajwa ni kwamba anatajwa kuelekea kule katika falme za Emirates, kule katika mataifa ya Emirates, ambao ndo huko kuna timu ambayo imeweza kuweka ofa na mchezaji huyu yuko tayari kuweza kujiunga na ligi hiyo ambayo ataitumikia mara baada ya kuweza kuondoka katika timu ya Tottenham Hotspur.